Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jina langu mimi naitwa Imelda Mtema. Nimekuja leo kuitembelea familia amazing. Ukitaka kuzungumzia mastaa wa zamani basi ndio kwenye hii familia. Yaani kila wiki walikuwa wao, kipindi hicho mitandao hamna, lakini kwenye magazeti lazima uwaone. Hii couple ilikuwa ina matata sana. Na sitaki kuongea sana, nataka zaidi uyasikie kutoka kwao na ujue wakina nani na ilikuwaje hadi wakaweza kuwa couple ambayo watu wanapenda kuifuatilia kila mara kwenye magazeti. Naomba ungane nami hapa nilipo ni Sinza Mori. Mambo vipi?
Poa.
Wazima jamani?
Wazima.
Mimi nimefurahi kuwaona baada ya miaka kadhaa, maana tulikuwa kwenye vyombo vya habari kipindi hicho mlikuwa mnabamba, na naamini kuna watu wengine walikuwa hawajui kwa nini nyinyi mlikuwa mnatoka kila mara kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari, mpaka mlipokuja kuamua wewe na mkeo ambaye ni Sekela au aka Mama G mkaamua kufunga ndoa. Hebu basi waelezee kidogo historia yako. Nitaanza kwako kaka Godfrey.
Mambo vipi Daimelda?
Mimi niko poa tu, sijui nyie.
Kwanza tunashukuru kwa kutukumbuka na kuweza kufanikisha hili zoezi la kufika nyumbani kwetu. Tunafurahi kiufupi. Mimi na mke wangu, hata familia yetu kiujumla itafurahi kusikia Global Publishers imetukumbuka na hatimaye kufika nyumbani kwetu.
Ndio.
Kweli kama ulivyosema, hujakosea. Kama ulivyosema kwamba kipindi kile miaka ile 2003, 2004 na 5 na 6 magazetini tulikuwa tuna hiti sana. Sana, sio kidogo, tulikuwa tuna hiti.
Nakumbuka sana.
Kila weekend watu walikuwa wanasubiri kweli kusoma story zetu, kutuona sisi tuko front page. Umeona? Nafikiri kilicho sukuma zaidi mpaka nyinyi wenyewe ndio mnaweza mkawa mnajua zaidi nini kilichokuwa kinawafanya mpaka tutoke front page, kwa sababu watu wa kuandikwa walikuwa hapo wengi. Kulikuwa kuna wasanii wa Kaole kipindi kile, Kaole na mambo hayo kabla hata Bongo Movie haijaanza, na wasanii wa muziki walikuwepo wengi, lakini nyinyi nafikiri leo swali ningerudisha kwako wewe, nyinyi ndio mlikuwa mnajua zaidi kwa nini mlikuwa mnasukumwa zaidi au mnahamasika zaidi na kutoa habari zetu sisi.
Ni hivi kwa sababu kipindi kile kuna kitu ambacho najua wewe na Sekela katika historia ambayo yetu tunaifahamu ni watu ambao wapenzi mlianza huko zamani toka mkiwa shule, lakini katikati ilivyokuja kuwa wa vijana wakubwa ikatokea kama migongano baina ya Sekela, kuna Sekela, kuna dada mwingine hapo kati ulikuwa wewe. Sasa mwisho wa siku karate kaangukia kwa Sekela. Hii unaweza kuielezea kidogo?
Daimelda, ni kweli unachokisema. Mimi na mke wangu hapa kwa wengi wanaotufuatilia na wanaotujua vizuri, ikiwepo na wewe. Sisi tumesoma pamoja sekondari tangu form 2, tumesoma sio shule moja, shule tofauti tofauti. Tumesoma Iringa, tumesoma hapa Dar es Salaam, tumesoma Tanga vile vile.
Kwa hiyo shule zote mlikuwa mnahama pamoja.
Tunahama pamoja.
Ilikuwaje? Kwa sababu naamini kila mtu ana wazazi wake. Ilikuwaje mnatoka Iringa mnaenda wapi wote mnahama?
Tulikuwa tunahama pamoja kabisa. Hiyo inawezekana mnahama, tunatoka. Mimi nikiwa nimejisikia kuhama hiyo shule na namwambia Sekela tuhamie shule fulani. Tuhamie mambo ya shule za boarding, si unajua. Kweli tumesoma pamoja tangu form 2 na uchumba wetu ulianzia huko. Tupo shuleni mahusiano, tupo shuleni mahusiano, tukitoka shuleni tunarudi hapa mjini Dar es Salaam kipindi cha likizo bado tunaendelea pamoja. Hicho unachosema kwamba kulitokea mtafaruku kati ya huyo binti mwingine na Sekela,
Na ndio hasa kilichowapa umaarufu.
kilichotupa umaarufu kiukweli, umaarufu ukaanza, tukawa tunatolewa magazetini mara kwa mara na watu wanatufuatilia. Daimelda, nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba kila mahusiano ya shuleni huwa yanaendelea. Umeona? Shuleni watu wana mahusiano, lakini wakimaliza shule kila mtu kivyake, huyu anaenda huku, huyu anaenda kuolewa na yule mwingine anaenda kumuoa mtu mwingine. Ila imekuwa bahati sana kwetu, na si ni kitu ambacho tunamshukuru sana Mungu. Imekuwa bahati sana kwetu sisi, tulikuja mahusiano yalikuwepo, japo kuna vilivyotokea ambacho nitakuelezea kuhusu huyo binti mwingine, ila sisi mpaka leo kama unavyotuona ni mke na mume, watoto watatu na ndoa ipo kama unavyoona.
Hongereni sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru. Kabla hatujafunga ndoa, huyo binti tulikuwa tunasoma pamoja shuleni. Umeona, tulikuwa tunasoma pamoja. Kwa hiyo sikuwa na mahusiano kivile, mahusiano labda yaliyoimarika mpaka kufikia stage kwamba baadaye utakuja Kuwa na huyo mtu. Alafu mahusiano ya shule Daimelda, unajua wewe uliokuwa nao shuleni kimahusiano ulikuja kuendelea nao baada ya kumaliza shule.
Hapana.
Umeona? Kwa yule binti alikuja kulazimisha yale mahusiano yaendelee, na kati mimi moyo wangu ulikuwa umebezi kwa Sekela. Kwa huyu mimi moyo wangu ulikuwa umebezi kwake. Kwa hiyo kuna watu wengine shuleni wa mahusiano hata matatu. Mwanaume mmoja ana magirlfriends watatu wanne shuleni. Umeona? Na baada ya hapo wale wote hawezi kuendelea nao, akishamaliza shule anaendelea na maisha yake, anakuja kumuoa mtu mwingine ambaye hata hakusoma naye shule, hakuwa naye katika maisha ya nyuma. Umeona? Kwangu mimi imekuwa ni bahati kwa sababu ni sio kwamba tumelazimisha hii kitu. Nampenda sana. Wewe unajua, Global Publishers wote wanajua, mke wangu anajua, na mke wangu vile vile mimi ananipenda sana. Bila upendo hapa tusingefikia hapa. Kama bila upendo, kama tusingekuwa sisi hatupendani, tusingefikia hapa tulipofikia.
Sekela yeye anaongea ni ya kweli, anasema bila upendo, na anasema kabisa chaguo lilikuwa ni kwako, sio kwa yule dada ambaye ulizuka mtafaruku mkubwa sana, yani ikawa yani mpaka kama dai ilizizima hivi kwa jinsi ilivyokuwa. Unazungumziaje na wewe?
Ni kweli mimi na mume wangu tunapendana sana toka tupo shule mpaka tupofikia hapa. Mimi nampenda, yani nampenda naye ananipenda, na kikubwa ni upendo, heshima. Yani kwamba na mwisho wa siku kwamba ndoa inasimamishwa na mwanamke. Bila kwamba mimi nisingesimama bado yani ndoa isingekuwepo. Lakini mimi nimesimama, nampenda mume wangu, ananiheshimu, tunapendana hivyo.
Labda mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri unaweza ukawa hauelewi vizuri nini ambacho tunazungumza, lakini issue ilikuwa ni kwamba hawa walianza uhusiano toka zamani, lakini kulikuwa kuna mwanamke mwingine katikati ambaye mwanamke alienda mbele zaidi, yani kuona kwamba Sekela yuko na huyu, akajaribu kama kumteka Sekela. Niko sawa? Kumteka Sekela na kumfanyia vitu vibaya ambavyo mwisho wa siku tulijua kabisa Sekela atakuwa ameachana na huyo mwanamume, kwa sababu hata wazazi wa pande zote wa Sekela na nakumbuka alikuwa rafiki yake Sekela wakawa wamekasirika sana. Sasa sijui ilikuwaje wazazi tena wakarudisha moyo wao na mwisho wa siku wakamkabidhi Godfrey mtoto wao. Ilikuwaje hapo?
Daimelda, unajua wazazi ni wazazi wetu, wazazi wangu mimi ni wazazi wa Sekela, wazazi wa Sekela ni wazazi wangu mimi. Kwa aliona kabisa yule binti kweli tulisoma naye, tulikuwa naye, alikuwa darasa moja na Sekela. Umeona? Lakini kilichotokea ilionekana yeye alileta shinikizo, kushinikiza mimi niwe naye. Umeona? After yale yeye alikuwa na maboyfriends wengi tu pembeni huko, yeye alikuwa na maboyfriends wengi. Umeona? Na mimi kuwa na Sekela kwamba yeye kile kitu kilimuumiza zaidi, sawa, hawa alikuwa marafiki, lakini tayari yeye nafikiri alikuwa na mipango yake mingine, kwa sababu mimi mbona sikumfuatilia, yeye alikuwa na maboyfriends wake wengine, baadaye amekuja kuolewa. Sasa hivi ameolewa na polisi. Tunavyosikia ameolewa na polisi, ni ameolewa na askari polisi. Sisi mbona tukumfuatilia, yeye ndio alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kuwa na mimi. Alafu by the way alikuwa ni dada mkubwa kiumri.
Maana nakumbuka Godfrey katika ile story ilikuwa inasema kama wewe ulikuwa sasa upande wa yule dada.
Mimi na upande wa yule.
Ilikuwa kama hivyo, story ilikuwa inazungumza hivyo.
Sasa Daimelda, mimi mke wangu ndo anayejua na familia zetu zinajua. Hii ilikuwa ni siri, unajua mambo ya kisha, sababu ile issue ilifika polisi kipindi kile, Central Police, Afande Tibaigana alikuwa RPC kipindi kile. Ilifika polisi, lakini wazazi ndio walikuwa wanajua kabisa mambo ya polisi. Unajua unaweza ukasema uende hivi kidogo ili issue ikae sawa. Kwa hiyo kuna waliokuwa wanaona labda mimi kweli nipo upande wa yule dada, umeona, lakini mi kiujumla sikuwa upande wake, kwa sababu ingekuwa nilikuwa upande wake, kwa nini baada ya kesi tu kuisha tukaonekana, hata kabla ya kesi kuisha, kipindi kile kesi iko mahakama ya Kisutu. Mahakama ya Kisutu mimi nilikuwa naonekana kama nyinyi mlikuwa mnafuatilia vizuri. Mahakamani mimi nilikuwa naonekana niko na Sekela kipindi hicho, girlfriend wangu sio mke wangu, tulikuwa tunaonekana tupo pamoja na yeye. Ndio maana ule binti alikuwa anazidi kupatwa na hasira na kesi ikawa inaonekana kesi ya muda mrefu isiyoisha, kwa sababu kile kitendo cha mimi na Sekela kuonekana pamoja tuko mahakamani, huyu sawa labda yule ndio alitakiwa awe upande wangu mimi, lakini Sekela alikuwa upande wangu mimi, ananisindikiza mahakamani, tunaenda mpaka kesi ikaja imeisha, bado mimi tulikuwa tunaonekana tupo pamoja na Sekela. Kwa hiyo hicho unachosema labda mimi ndio nilikuwa naonekana nimebezi upande wake, labda ni watu walivyotegemea, walivyotarajia kwamba ningekuwa upande wake. Na hii yote ndio kama tunarudi kama nilivyoongea mwanzo, bila upendo mambo yangesha Tingilinyana tangu kipindi kile cha kesi za mahakamani polisi, kwa sababu huyu angesema kwani huyu unamng'ang'ania sana, ni mwanaume yuko peke yake. Yes, Sekela singeweza kufanya hivyo. Labda imetokea ile tatizo lililotokea lililosababishwa na yule binti. Huyu Nice alikuwa na watu wengine ambao walikuwa wanampenda, kwani ni mimi peke yangu nilikuwa nampenda? Wanaume tulikuwa wengi tunaompenda, ila mwisho wa siku karata yangu mimi ndio ikaangukia kwake, na yeye mwenyewe alikuwa anajua hilo kwamba mimi siwezi kuachana naye licha yote yaliyotokea. Kweli familia walikuwa mbele yetu sisi, familia wazazi wake na wazazi wangu mimi, wakawa washajua kilichofanyika. Basi kwa msaada wa familia zetu sisi, mimi na Sekela tukaendelea na kufikia mpaka hapa tulipo.
Hivi sasa hivi mna miaka mingapi ya ndoa? Ana ukijumlisha sasa na ile ya uchumba, shule, ni muda gani mko wote?
Naomba Sekela ajibu.
Yani na miaka mingi. Kwa sababu tumeanzana na mume wangu tukiwa form 2 mwaka 98. Na safari yetu ilianzia na mume wangu hapo, yani ya safari yetu ilivyoanza kamili kwanza, mbali kwamba tulivyofikia yani tulivyokuja kwa, yani kwa baadaye tulikuwa tunaendelea kwamba mwisho wa siku mume wangu bado alikuwa na mahusiano mengine, yani alikuwa anatoka huko na huko kila mtu, na mimi nilikuwa okay na yani mtu mwingine sivyo. Yani mimi kwanza mimi yani kiufupi kwamba anachomshukuru Mungu, mimi sijapitia mahusiano mengi sana, yani kama yani ile kitu ambacho yani na hicho nachomshukuru Mungu, mume wangu anajua kwa sababu ananijua mimi kutoka niko chini ya miaka 18. Sijapitia mahusiano mengi sana, nikiomba hata wanaume yani hata 6 7 hawajafika, yani hivyo.
Kwa hiyo ina maana hapo kabla sijakushaka Sekela, wakati mko katika mahusiano lakini mlikuwa kama amuisi kama mnaweza kwenda kuwa pamoja. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na mahusiano yake. Wewe ulikuwa na uhusiano wake na uhusiano, mwisho wa siku mnakutana hivyo mnaendelea hivyo.
Tulikuwa tuachane.
Sasa mliweza iliwezaje?
Tulikuwa tuachane. Yani sijui kwa nini, yani labda Mungu tu alitupangia labda hiyo hivyo tu,
Kwa hiyo yeye akirudi anakuhadisia mwanamke wake na anamhadisia mwanamume wake.
yani tunadisiana hivyo yani.
Sasa ilikuwaje? Hebu Godfrey niambie, ilikuwa mnawezaje kuhadisiana na kila mtu anaweza kuhimili hivyo?
Ni utoto.
Yaani kwa mfano Sekela, mtu ambaye tulitarajia angemuoa, mshikaji mmoja yuko South Africa sasa hivi. Anaitwa Edgar. Huyo ndo tulitarajia ndio angemuoa. Yeah. Walikuwa wanapendana kweli, lakini ndio hivyo, nguvu ya mapenzi, hakuna kitu chenye nguvu sana kama mapenzi Daimelda. Umeona? Kwa hiyo hata huyo Edgar mwenyewe alikuwa anajua kwamba, alikuwa anajua wewe, anaona kabisa Sekela kabezi sana kwangu.
Yeye mwenyewe alikuwa anajua kama nakupenda wewe. Alikuwa anajua. Alikuwa anajua.
Kwa hiyo Edgar alikuwepo, wewe ulikuwepo. Na kwa upande wa Sekela nani kwa Godi kuna mtu alikuwepo na yeye alikuwa anajua Sekela.
Mimi
Nilikuwa najua.
ila sio huyo binti.
Alikuwa yani okay, alikuwa na mahusiano mengi mengi tu, mengi mengi. Yani mengi mengi tu.
Mengi. Mi kama alivyosema
Yani ndio maana tulikuwa tukifika, yani tukitoka sisi tukienda club wapi, yani muda wote tukiingia club ni ngumi. Yani zilikuwa ngumi kila siku, sio ngumi si wale kama sasa hivi wanachambana chambana si nini. Yani kila siku ilikuwa ni ngumi, tunatolewa juu juu, tumebebwa na mabouncer. Yani ngumi kila siku.
yaani Daimelda
Kwamba yani mimi mwisho wa siku na mume wangu tulikuwa hatuwezi kuachana. Na mimi hapa tunaingia club siwezi kumuona mume wangu hakaa na mtu mwingine. Yani haiwezekani, lazima atamwacha yule atakuwa na mimi. Yani ilikuwa hivyo. Yani lazima hivyo.
Sasa kwa hiyo mlikuwa mnaingia club kama marafiki, kama mtu na mtu.
Yani ilikuwa ni yani tulikuwa yani kwamba sisi yani ilikuwa mtu sisi ni marafiki wakubwa, alafu yani ujue urafiki huwa unajenga, yani urafiki unaweza ukaja kujenga mahusiano mpaka ndoa, ila hakuna uadui.
tuna girlfriend wake.
Yes, nikuelekezeje yani.
Yaani mlikuwa mko marafiki lakini mlikuwa hamna uadui wowote.
Yani hatuna uadui, yani na mtu na girlfriend wake ambaye anafikiri utoto, yani utoto ulikuwa umechangia sana.
Yaani kuna kitu
Anaweza akaenda klabu, mimi nipo nyumbani nikajisikia mimi nikawaza lazima niende mimi klabu kule anapoenda najua. Kwa nikiingia kwanza akakuta yuko na mdada mwingine. Yaani atamwacha yule dada atakuwa na mimi. Hilo vurugu lake.
nafikiri kuna kitu Daimelda, kuna kitu tulikuwa labda tumejijengea kwamba kwa sababu tulisoma pamoja hatuwezi tukawa na mahusiano ya
Ya endelevu ya
Ndio.
endelevu ya mbeleni. Tulikuwa kitu hicho sio kawaida kwamba mmesoma pamoja muendelee na mahusiano.
afu mje muone.
Kwa hiyo unakuta yeye kweli alikuwa na huyo mtu Edgar na mimi nilikuwa na mahusiano mengi mengi huko nje. Umeona? Lakini nacho kama alivyosema najivunia sana huyo ajawa na mahusiano mengi.
Mengi.
Alikuwa ni huyo tu jamaa ambaye nilikuwa namjua ambaye yuko South Africa. Ilifikia stage kabisa akasema, wewe Sekela naona upo mna mambo mnanificha wewe na Godfrey. Umeona? Na kama unavyosema Daimelda, umetuuliza swali kwamba tuna muda gani kwenye ndoa sasa hivi. Tarehe 1 mwezi wa 9 hii kesho kutwa tunatimiza miaka 13.
Sababu sisi tulifunga ndoa tarehe 1 mwezi wa 9 2007. Kwa hiyo tunatimiza miaka 13.
Na miaka na mahusiano mpaka ni miaka 20 na inafika.
Na kipindi cha na miaka ya nyuma ya mahusiano, urafiki.
Kama hadi 27 inafika.
Kama miaka 25, 27. Kwa hiyo mpaka leo sasa ni baba nani na baba nani?
Baba, okay, watoto ni watatu. Wa kwanza anaitwa Aspen, wa pili anaitwa Paris, na watatu huyu mdogo anaitwa Camila.
Hapa nilikuwa naongea na Sekela, ananiambia kwamba yeye alikuwa ana mahusiano mengi, yani hata wafiki watano. Lakini wewe anasema bwana mzee baba ilikuwa ni kiboko, ilikuwaje?
Sasa
Umewezaje kuyaacha hayo mahusiano yote?
Daimeda, yani kwenye mahusiano ni akili tu, afu unapoona mwenzako labda anakuheshimu kwa tulipofikia. Kwa mfano sisi issue ya kufunga ndoa huwa tunaona kama ni Mungu pia alituongoza. Ukiacha familia ni kama muongozo wa Mungu. Ndio maana watu wengi sana wanafuatilia familia yangu, wanafurahia ndoa yetu, wanafurahia mahusiano yetu. Si tulijitabiria, kuna siku tupo tunatokea posta, tunarudi tuko kwenye gari, tumefika maeneo ya Palm Beach, tunaongea na Sekela.
Palm Beach.
Umeona? Harusi yetu sisi tunajitabiria, tunasema harusi yetu sisi tungependa tutembee kwenye gari ya wazi, open car.
Mpaka nguo nilizovaa nakumbuka.
Kipindi kile ilikuwa, unajua kipindi kile ilikuwa watu kukaa kwenye ile migari ya kujiziba, magari marefu hivi yamejiziba, ndio ilikuwa ndio fashion. Lakini sisi tukasema, si harusi yetu tusifanye vitu ambavyo kila mtu anafanya siku hizi, kutembea kwenye zile gari kubwa ambazo watu bibi harusi na bwana harusi wanakuwa wamejiziba hawaonekani. Tukajitabiria hivyo kwamba kweli sisi tungependa tutembee gari ya wazi, na ndio kitu ambacho kilikuja kutokea. Unakumbuka vizuri harusi yetu naikumbuka kweli, tulitembea kwenye open car, ilikuwa ni Benzi, ambapo nacho kilikuwa ni kivutio kikubwa zaidi. Kingine ukiacha watu ambao walikuja kwenye harusi yetu, hata watu wa barabarani, watu walivutiwa zaidi na kile kitu. Nakumbuka tulikutana tunatoka kanisani, sisi tumefungia harusi hapa St. Peter Oyster Bay. Tunatoka tunakuja Serena, tulikutana na watu wa TBC, walikuwa na msafara wao tu, kazi zao za nje. Walipotuona wakaunga tela, wameunga nao wameanza kufuatilia nani. Kwa hiyo vitu vingine huwa tunaona kama ni Mungu alituongoza, na bado tunaendelea kuwa katika mwongozo wa yeye Mungu na wazazi wetu, lakini Mungu zaidi tunaona, kwa sababu wengi sana walitegemea labda hii ndoa, tuseme wengi, hata wewe mwenyewe unajua labda hii ndoa itakaa mwaka moja, itadumu muda mfupi kutokana na ndoa yenyewe ilivyokuwa na mahusiano yetu yale ya nyuma, labda yule binti aliyejaribu kuleta tatizo, lakini sisi tumeendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Matatizo yanatokea, changamoto zinatokea, kwa sababu hakuna ndoa ambayo haina matatizo, haina changamoto.
Haina matatizo.
Wewe unajua Daimelda, ofisi yako kubwa Global Publishers, mnajua hakuna ndoa isiyo na matatizo. Hata wazazi wetu nao wamepitia hizo changamoto. Kwa hiyo ni changamoto tu labda zinatofautiana kidogo, lakini unakuta ndio zile zile.
Sekela, yani watu wengi ambao wanakufahamu wanasema ni mwanamke mmoja mwenye wivu sana. Yaani kuna wakati unapenda ni mume wako uongozane naye kila sehemu. Sasa hii wewe imekuwaje? Nini? Na maana ukiangalia sasa pia mmekaa muda mrefu kwenye ndoa, mna miaka mingi. Unajua watu wengi wanajua kwenye ndoa mkishakaa miaka mingi kila mtu anakuwa anamuona mwenzie kama ndugu yake. Vipi wewe sasa?
Yaani sisi, yani mimi kama mimi huwa simzoei mume wangu. Afu yani mwisho wa siku sijaweka kwamba ndio tushafunga ndoa, tumekaa si miaka 5, si 10, ngapi, kwamba labda ndio mume wangu nitamsikuwa, sijawahi kumchoka na hajawahi kunichoka. Kila siku yani hatujani tumejengea kwamba ni yani kila siku tuna yani tunaonana wapya.
Kila siku unamuona mpya mwenzio.
Yani kwamba mimi yani nampenda mume wangu, yani kwamba sijawahi kwamba kusema kwamba labda tumekaa miaka mingi, labda mume wangu si nimemchoka, wala sijawahi kuona mume wangu kunichoka. Yani tumekuwa hivyo, yani marafiki tumekuwa, yani si nisemeje. Na wivu, yani nina wivu sana, yani sana. Yani sitaki mchezo kwa mume wangu. Sitaki kabisa, nina wivu sana.
Kuna siku moja nishakupata bahati ya kukutana naye sehemu fulani, tukawa tumekaa, lakini kitu ambacho ulichonishangaza Sekela alikuwa hutaki mume wako ainuke kichwa. Yaani muda wote ainame kichwa hivi. Yaani asiangalie mtu pembeni. Hiyo sijajua tabia mpaka leo nayo.
Yani Nani ba?
Rais ana kumbukumbu sana.
Yani si yani tukitoka yani tukienda baa, umeona? Sema haya mambo si tunajua hivi yanatokea tu. Sasa tukienda baa mimi yani tukikaa hivi basi sehemu. Si kwamba sitaki, si kwamba iname hivi, akigeuka yani yeye geuka geuka hivi mimi sipendi. Nataka niangalie.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, hii ni tuko kwenye, niliwaambia ni familia fulani ya amazing. Yani unaweza ukasikiza vitu fulani ukafurahi, unacheka, yani ndio mambo mazuri ya interview. Ukienda kwenye familia mnacheka, mnaongea mambo ya basi, naamini wote kwa pamoja hata wewe utakuwa unapenda vituko vyao. Lakini ni moja ya familia fulani hivi nzuri sana. Ukisikiliza na ukiendelea bado kuna mambo fulani mazuri tutakuletea, mwenyewe utafurahi. Ela, sasa kuna hii issue ya Mama G. Maana kuna siku kusikia kusema mimi ndo Mama G original, hakuna cha Lulu wala nini. Hii ikoje?
Mimi ndo Mama G. Mama G Tanzania nipo mmoja tu. Mimi ndo nilioanzisha Mama G. Na Mama G, yani G imesimama kwa mimi wangu anaitwa Godfrey. Na mimi naitwa Mama G kwamba ni mtoto wangu. Mama G, yani Mama G, yani G ndo mtoto wangu mimi, na mimi ndo niloanzisha. Kwa mwisho wa siku yani hakuna hata kija Mama G zaidi ya hata 100 wa Tanzania hapa, mtu ataitwa labda Mama G, labda Mama Glory, Mama G, labda Mama Goodluck, labda Mama nani. Mimi Mama G ndo niloanzisha hiyo brand ya Mama G. Kwa mimi ndo Mama G. Mama G tuko wawili, mmoja yupo Nigeria, Mama G muigizaji, na Mama G mimi.
Nigeria.
Unajua Lulu anaitwa mama, anajiita Mama G.
Mimi sijui, nasikia tu kama anajiita Mama G, ila sielewi kwamba Mama G kivipi.
Zipi?
Okay, kama na yeye atajiita Mama G kama Mama G wengine nafikiri anavyojiita, lakini Tanzania anabaki Mama G mmoja tu ambao ni mimi, Mama Godfrey, Mama G mwenyewe original.
Lakini pia Mama G nishaiona sasa hivi kwenye mtandao wako wa Instagram mara nyingi umekuwa sasa kama make Wolper, wewe umekuwa kama kuna Wolper kuna Amo Wolper. Yaani wewe kama Amo Rapa Wolper, yani wewe ndio ulivyo. Hii kwa nini? Yani kwa nini umeamua? Naona kama mpaka nywele unamwiga Wolper, mpaka magauni anavovaa, yani hivyo. Nini kilikufanya, nini kilikuvutia kuwa unafanya hivyo?
Yani kama nywele na opa nafikiri mimi nimeanza kuvaa zenyewe muda mrefu na ameanza kuvaa muda mrefu tu, kwamba yeye ni maarufu, alafu mimi nampenda Opa na nguo zangu nyingi nanunua kwake, nampenda tu yule dada sana, kwa vizuri nini, ila kwamba namuiga kuvaa nywele. Mimi nywele zile navaa muda mrefu sana sana, yani sana.
Maana kuona Wolper naye kaeka kasema jamani kama ni mafans basi ni namba moja.
Hata mimi yani kuna muda hata wengine tumetoka tunasafiri labda tuko hivi matrafiki wanaweza wakanisimamisha hivi, tulijua Opa, naambia hamna.
Barabarani.
Ah, sasa ya kuvaa.
Wengi.
Sasa kwako Godfrey, tulikuwa tunaendelea kumalizia. Labda unamwambia nini mkeo Sekela leo wazi? Maana inaweza kama mnaambiana sana, lakini sasa ili jamii ijue na itambue.
Ya, siku ya leo mkiwepo nyinyi Global Publishers, nachoweza kumwambia aendelee kunipenda hivyo hivyo. Yaani asipunguze hata kidogo, aendelee kunipenda hivyo hivyo na achukulie kwamba yani matatizo madogo madogo ambayo naweza nikasababisha kumkwaza yeye. Yaani kitu chochote ambacho sio kizuri ambacho naweza nikasababisha kikamkwaza yeye, akichukulie kwamba ni mapungufu ya kibinadamu, na ukiacha tu ubinadamu achukulie kwamba mimi ni mume wake, angalie tumetoka mbali, tumetoka wapi. Kwa cha kuweka hapo yeye ni msamaha tu, anisamee na kunikanya. Labda unajua sisi siku zote wanaume huwa mnasema sisi ni kama watoto, kwamba mtoto unaweza ukamkanya hata kila siku, kila siku kafanya hiki leo ukamkanya, kesho anafanya kingine ukamkanya, ila mbali inakuja sio kitu kile kile unakirudia. Umekanywa leo hiki, kesho mtoto sawa, usishike hiki, kesho anarudia kile kile, anashika hicho hicho, kwamba unamkanya kitu ambacho anazidi kurudia kila siku, hilo tatizo. Lakini kama ni kitu nafanya aidha tatizo, nimesababisha tatizo ambalo sikusababisha jana au juzi, ananisamee na maisha yanaendelea.
Na kwako Sekela.
Mimi si nisemeje? Mimi nampenda mume wangu, nampenda sana, nampenda. Yani nampenda, namuomba sana, na mimi nasali sana. Yani nasali sana, naombea ndoa yangu, naombea wanangu, na naomba ni kwamba Mungu, naomba mimi na mume wangu yani tuzeeke pamoja. Mungu atupe maisha marefu, tuzeeke pamoja, tuje kuona wajukuu na vitukuu vyetu. Na yani mimi yani kikubwa tu kwamba mume wangu mimi nampenda, hata akinikosea, mimi sipendi kwanza anikosee, mimi na hasira sana, najua. Yani na hasira sana. Kwa mimi sipendi mume wangu anikosee, mimi nampenda. Sipendi anikosee.
Yaani ataponikosea inategemea kosa gani, okay? Yaani namsamehe, inategemea na kosa gani. Ila sipendi mume wangu anikosee, mimi nampenda. Yaani najua kama nampenda, yaani nampenda sana.
Hujawahi kufika siku moja ukadai talaka katika kipindi chote hicho?
Mimi siwezi kudai talaka. Siwezi kudai talaka na siji kudai talaka.
Haijawahi kutokea.
Mimi naipenda ndoa yangu, naipenda sana, nasimamia na nailinda kwa hali na mali.
Na sasa tukienda kumalizia kabisa, Godfrey, nafikiri mlianza mkiwa chini kabisa na mpaka sasa hivi na Sekela, nini ambacho umeona mabadiliko yani toka ulivyoanza mpaka sasa katika ndoa, maendeleo kwa ujumla?
Mabadiliko niliyoyaona au kitu tofauti ni kwamba kwanza tuna watoto, nimekwambia tuna watoto watatu. Ni kitu ambacho tukiwa shule hatukuwahi kutegemea kwamba tutakuja kuwa na watoto pamoja. Tuna watoto wetu watatu, na vile vile najifunza mengi sana. Najifunza mengi sana kupitia ndoa yetu sisi, na nikiangalia nje naona nishakuwa na marafiki wengi wamekuwa kwenye ndoa, wanalia kila siku, wanalalamika kila siku. Vile vile hata watu ambao ni wa mbali kwangu, sio watu wa karibu sana kwangu, marafiki, naona kabisa ndoa nyingi zina vilio, ndoa nyingi zina vilio. Lakini unakuta kitu ambacho wanakuwa wanashindwa, unakuta vilio vinaenda mpaka watu wanaachana, familia zinasambaratika, watoto wanapata tabu. Kitu kikubwa, tatizo kubwa ni kama alivyosema mke wangu, heshima. Heshima labda unaleta kiburi, unajua kabisa umekosa, unashindwa kumuomba mwenzako msamaha kwamba hapo umekosea, usamehe, kwa sababu hakuna binadamu ambaye atakusamehe wewe kama hujakiri kosa lako, Daimelda. Hakuna mtu ambaye atakuwa yupo tayari akusamehe akwambia bwana yameisha, hujakiri kosa lako, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unakuta labda mtu kukiri tatizo alilofanya ndani ya ndoa, wanandoa, ili asamehewe inakuwa ni tatizo. Au mwingine unakuta kabisa amekiri, lakini unakuta upande mwingine mtu asamehewe. Unaposhindwa kumsamehe mwenzako, basi ndio mwisho wa maisha. Hakuna kitakachoendelea, hakuna ambacho mtakifanya kizuri, kwa sababu bado unakuwa unaishi kwa kinyongo, unaishi kwa vinyongo, na mwisho wa vinyongo ni visasi, kuanza kulipizana visasi. Hasa ikianza vinyongo na visasi, unakuta hapo familia haitaendelea tena. Ni
Kwa kipindi ambacho mmekaa, mlichosema cha ndoa cha miaka 13 ya ndoa, hapo tulivyoingia nimekuta kuna magari, kuna vitu vizuri hapo nje, lakini pamoja na pia na nyumba ambayo mnakaa ni nyumba nzuri. Sasa na ukija kuangalia historia yenu unaonekana mmeanza chini toka mnasoma, na maana kila mtu anajua mlikuwa mmeanza chini kabisa. Labda katika maendeleo haya kwanza, nini ambacho kinawaingizia kipato hichi? Lakini kingine pia katika, kwa sababu kama mlianza chini sasa umeshakuwa na vitu, je, haijawahi kuleta changamoto yote katika ndoa yenu? Maana wengi wanaamini kwamba mtu akifanikiwa au mume akifanikiwa mambo yanaanza kubadilika.
kwetu hilo Daimelda. Kwanza naona swali lako lina majibu matatu. Hiyo kwamba watu kufanikiwa au familia kufanikiwa, afu matatizo yanaanza, changamoto zinaanza, labda mke unakuta anabadilika, mume anabadilika. Hilo kwetu sisi bado hatujaliona, kwa sababu kama Sekela kwao sio kwamba kweli ametoka kwenye familia ya kawaida, ila sio familia duni kivile, na mimi kwetu vile vile. Kwa hiyo kwamba kutegemea, unajua labda mwanaume kapata vitu fulani afu mwanamke anaanza kubadilika, hii kwa Sekela sitegemei kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikaja kikatokea,
Utajibu hapo.
kwa sababu haoni kwamba ni vigeni hivi vitu tulivyo navyo sasa hivi, haoni kama ni vigeni, labda na hivi mnavyoviona sasa hivi vingine tushawahi kuwa kumiliki zaidi, hata kipindi kile unakumbuka zaidi hata hivi tulivyo navyo sasa hivi. Umeona? Najibu tena swali hilo moja kwa upande mwingine kwamba nini labda chanzo cha mafanikio yetu, labda kazi zangu. Mi Daimelda, kama unavyo labda unaweza ukawa hujui, mi nimesoma filamu, ila nimesoma nje Italia. Nimesoma chuo cha kimataifa cha filamu kinaitwa Florence International Film School. Nimesoma miaka miwili. Kwa hiyo kazi zangu labda kwa hapa Dar es Salaam, kwa hapa nyumbani zinaweza zikawa hazionekani, lakini mimi kazi zangu ni za sanaa. Mimi nimesoma filamu, kwa hiyo nafanya kazi zangu za filamu, nafanya kazi na watu wa nje, kwa sababu nimesoma Italia, na hiyo shule niliyokuwa nasoma, hicho chuo nilichokuwa nasoma ni chuo cha kimataifa. Kuna wanafunzi kutoka Brazil, kutoka Mexico, kutoka Ujerumani, kutoka Marekani. Kwa hiyo hata watu ndio hao watu ambao nakuwa nafanya nao kazi zangu za sanaa ambazo Zinaniingizia kipato kama ambacho ndio kinaleta mafanikio ambayo mnayaona. Na vile vile kwa hapa mjini na barber shop, saluni ya kunyoa na barber shop tena ipo karibu sana na ofisini kwenu hapo Global Publishers mbele ya La Chaz. Saluni inaitwa Bad Boy Barber Shop. Kwa hapa Dar es Salaam ndio kitu ambacho kinaonekana ambacho ninakimiliki. Na kwa mke wangu yeye pia ana mpango wa kufungua duka la nywele ambalo tayari kazi zimeshaanza kuonekana, zina kazi ya kufungua hicho kitu imeshaanza kuonekana hapo Sinzamori. Anafungua duka la nywele ambayo ataliita Mama G Manywele. Nafikiri kama ukiwa Sinzamori pale linaonekana kabisa, duka lake linaonekana. Kwa hiyo muda si mrefu, nafikiri alikuwa anasubiri kipindi hiki cha corona na mtoto alikuwa anasubiri mtoto akue kidogo. Nafikiri siku si nyingi, siku chache zijazo duka litakuwa linaonekana kabisa pale, duka la yeye la kuuza na kutengeneza nywele.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikiliza Mr. and Mrs. Godfrey. Mmeona makeke yao, mmeona mapenzi yao. Kama Sekela anakwambia talaka hawezi kudai. Unajua tofauti na wanawake wengine. Kosewa kidogo talaka. Yeye anakwambia talaka adai. Yeye anapenda na anasimamia nyumba yake. Naomba kushukuru mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Naomba kumshukuru sana kameramani wangu wa nguvu Musa Mateja kwa kuweza kukuletea kipindi hiki kizuri. Naomba nikushukuru, kwa heri.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet za aina mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.